Kwa majina yangu naitwa Grace Joseph Mwakamele. Mimi ngumi nimeanza muda mrefu kidogo kwa sababu sijaanzia kwenye professional, nimeanzia kwenye amateur.
Okay.
Yeah.
Mwaka gani kama unaweza kukumbuka labda?
Mara ya kwanza kabisa ngumi nilianza 2013. Nikiwa nachezea amateur katika kambi ya JKT ambapo mpaka sasa hivi niko hapo hapo. Kwa hiyo nimeingia professional kutokea JKT, Jeshi la Kujenga Taifa. Yes.
Chukua nafasi hii basi kuweza kuambia wale wote ambao wanakutazama sasa hivi waweze kufahamu labda ulichukua tuzo aina gani na vitu kama hivyo.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu, Muumba wa mbingu na ardhi. Namshukuru afande wangu mkuu wa majeshi, mkuu wangu wa JKT, uongozi wangu wa michezo, kurugenzi nzima ya michezo, uongozi wangu wa kikosini kwangu 831, makocha na wachezaji wangu kwa ujumla. Binafsi nilichukua tuzo ya mchezaji bora mwanamke kwa mwaka 2023, 2024 kwa kupitia boxing ambayo nilisaidia timu yangu na taifa langu kiujumla kwa kuwa mchezaji bora ambaye nilileta Tanzania medali ya mshindi wa pili na kuwa mwanamke wa kwanza Tanzania kuja na medali ya Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu mojawapo ya kupata hiyo tuzo.
Hongera sana.
Asante sana.
Na kwa mara ya kwanza sasa ndio unachukua hiyo tuzo, ulijisikiaje?
Binafsi nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa na furaha ambayo ilipitiliza, kwa sababu nilimshangaa Mungu kwamba nini mimi, lakini nikajua kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mungu anapoamua kukunyanyua kwa kitu fulani, basi lazima hilo jambo litatimia. Nikamshukuru Mungu, nikashukuru Baraza la Michezo kwa kunichagua, pia nikashukuru wachezaji wenzangu, makocha na mashabiki wangu wote kwa ujumla, kwa sababu bila wao sidhani kama ningekuwa Grace leo.
Sawa, na katika karia yako labda ya masumbwi labda kuna mchezo wote ambao ulibahatika kupigana kama ni kwenye main card?
Hapana, sijapigana ila nimecheza support main card. Ila na imani kama sio mwaka huu basi hata mwakani naweza nikacheza main card.
Okay, sawa. Mabondia wengi wa kike, watu wengi wanakuwa kama wanawabeza, labda wakifikiri kwamba labda hawastahili kuwepo kwenye mchezo huu. Labda una kipi cha kuzungumza kuhusiana na wale wote ambao sasa hivi wanafikiri kwamba labda mwanamke hastahili kuwepo kwenye mchezo kama huu?
Mimi niseme kwamba mchezo ni mchezo, kwa sababu sidhani kwamba hata wakati naanza mpira kuanzia timu ya wanaume wa wanawake wakasema hapana. Lakini ngumi nao ni mchezo kama mchezo mingine. Mimi sioni tofauti ya ngumi na mpira wa miguu, sioni tofauti ya ngumi, japokuwa ngumi ni mchezo wa mtu mmoja, tofauti na mpira wa miguu kwamba ukitoka unampasia mwenzio, lakini ngumi ni wewe kama wewe, unaanza mwanzo mpaka kumaliza ni wewe. Wasikate tamaa kwa sababu ni michezo, mwisho wa siku wenyewe wataona kwamba kumbe nilikuwa nimechelewa. Binafsi najisikiaga amani sana nikiona wanawake wanapigana. Najisikia amani sababu ni mchezo, kwa sababu mwisho wa siku mtacheza kwenye ringi, mkishuka chini marafiki kama kawaida. Ya kwamba wasivunjike moyo, hata kama mtu anawavunja moyo basi wasivunjike moyo, wajipe imani kwamba wanaweza. Mimi na mfano mzuri kwamba naona mheshimiwa hapa, ukiangalia katika buti ambazo alikuwa amezipanga nyingi ni za wanawake. Tena natamani siku moja aje afanye kwamba kuanzia main card hadi chini huku hiyo ni wanawake watupu. Yaani naitamani hiyo siku ije kutokea, na kwa kutumia nafasi hii naomba mheshimiwa aandae buti za wanawake kuanzia main card hadi chini. Yaani wawe wanawake watupu, kwamba hata taifa waone kwamba wanawake wanaweza. Najua lilifanyika mwaka jana ambao mimi nilikuwa support main card, ambayo main card ya Stumai Muki na nani alitokea Zambia. Lakini natamani waje waifanye yani kivingine, kwamba ikiwezekana hata kama ikiwa Tanzania kwa Tanzania wenyewe au Tanzania na watu wa nje, lakini natamani aje aifanye hiyo kwamba ili kutoa yale maneno kwa sintofahamu kwa watu wa nje ambao wanawabeza wanawake. Yes.
Sawa, mpaka sasa hivi labda mtu anataka kufahamu kwamba umeweza kupambana mapambano mangapi mpaka sasa?
Mimi mpaka saizi na jumla mapambano 14 mpaka sasa.
Na matokeo yake yamekaaje? Kuanzia kwenye kupigwa, kupiga ama kusale.
Mimi sina sare ila nimepoteza mapambano mawili.
Na nimeshinda mapambano 12. Yes.
Hongera sana.
Asante sana.
Okay, sasa na una kipi sasa cha kuzungumza kuhusiana na mbunge huyu Sophia Mwakagenda? Kwa hiki ambacho amekifanya hususan kutoa kipaumbele sana sana kwa wanawake kama ulivyosema, lakini pia kutoa kipaumbele kwa wazee ambao ni wahitaji maalum hususan katika kupata bima ya afya. Labda una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho amekifanya mbunge huyu?
Binafsi mimi nampongeza. Nampongeza sana sana sana. Kwa sababu ni wachache wenye moyo huo, moyo wa kumwangalia mwingine bila kujiangalia yeye kwanza. Unapozungumzia wazee, wazee ni familia yetu, ni mama zetu, ni bibi zetu. Kwa hiyo alipotupa jicho kwa wazee, mimi binafsi nampongeza kwa moyo wangu wote, na ndio maana alivyoniambia natakiwa ushiriki kwenye changizo kwa ajili ya kwenye upande wa kucheza, sikukataa kwa sababu niona anahudumia jamii, na mimi nipo kwa ajili ya jamii. Pili amelenga mkoa wangu pia upo, na maana katika mkoa wangu lazima familia yangu itakuwepo, kama haipo bibi atakuwepo shangazi. Ameangalia wazee wote ambao ameona wanastahili kupata hicho kitu, kwa sababu afya ndio kila kitu. Sisi binafsi, mimi nikiwemo mmoja wapo, kwamba namuunga mkono, alichokifanya ni kizuri na nipo tayari kwa wakati wowote kumsupport katika hili.
Sawa, la una wito gani sasa kwa jamii hususan kwa wanageita ambao wao kwa mara ya kwanza kabisa wanapata bahati ya kuweza kuwatazama nyinyi mabondia live kabisa?
Binafsi ni waombe wana Geita, wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada. Jambo ambalo linaenda kufanyika, kwanza nafanya vitu viwili wakati mmoja. Cha kwanza napata burudani ambayo hawajawahi kuipata katika mkoa wao. Unaona ngumi mchezo mmoja mzuri sana. Pili, wanaenda kupata nafasi ya familia zao, familia zetu kwenda kupata bima ya afya. Kwa hiyo ni viwili kwa wakati mmoja. Tunaomba kwamba wajitokeze kwa wingi sana kuja kuona hilo tamasha, kuona hiyo fight. Kiingilio chao wao pamoja na wadhamini waliokuwepo ambao wamejitokeza kwenda kusapoti hilo swala, itasaidia kufanikisha kupata bima za afya. Kwa sababu unapoingia wewe, unapoingia mwingine, unapoingia mwingine, tayari umegusa, umeweka mkono wako pale, ambao baraka ambazo Mungu ameziweka lazima nawe za kufikia, kwa sababu kuna asilimia yako ambayo imekaa pale. Kwa mimi niwaombe kwamba natamani tarehe ambayo imepangwa, ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 9, waje kwa wingi sana kwenye hilo tamasha, kwenye hiyo boxing, kwenye hilo changizo, waje kwa wingi sana ili tuweze na sisi hapo kama wachezaji tupate kuhamasika kwa kuwaona wao pia.
Sawa, nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.